Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametoa onyo kali kwa maafisa wa serikali ambao wanawasaidia wagemaji wa pombe haramu. Kindiki amesema kwamba maafisa hao hawatahamishwa bali watafutwa kazi. Margaret Kimathi tuko naye moja kwa moja kutoka Tharaka Nithi, atupe taswira ya mambo yalivyo kwenye kikao kinachohudhuriwa na naibu rais Bwana Rigathi Gachagua. Margaret, karibu sana kwenye taarifa za NTV Dhuhuri. Inakuwaje kwamba naibu rais amehudhuria kikao hicho, anasemaje kuhusiana na vita dhidi ya pombe haramu na bangi katika eneo la Mlima Kenya?
Shukran sana Nick, niko katika kaunti ya Tharaka Nithi na kufuatia unywaji wa pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya katika eneo hili la Mlima Kenya, tuliweza kuona kwamba Rais William Ruto aliweza kumwamuru naibu wake Rigathi Gachagua akaweze kufanya mikutano na wakuu wa usalama kutoka eneo hili ili wakaweze kujadili jinsi watakavyopigana na janga hili. Na rais kufuatia uamuzi huo, naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akifanya mikutano. Alianza mkutano katika kaunti ya Nyeri, akaweza kuelekea katika kaunti ya Nyandarua, na hii leo ako katika kaunti ya Tharaka Nithi.
The Deputy President, all protocols observed. My name is Mr. James Muriithi, County DCI Officer, Embu.
Na hapa ameweza kukusanya wakuu wa usalama kutoka kaunti ya Isiolo, kaunti ya Meru, kaunti ya Embu na pia kaunti hii ya Tharaka Nithi, na ameweza kuomba tu wakaweze kushirikiana na serikali ili wakaweze tu kuondoa vijana katika janga hili la pombe haramu.
First of all, I wish to appreciate the Chief Guest, the President of the Republic of Kenya, because after we went to Nyeri, the statistics on how enforcement on anti-illicit brew has been done indicates that there is an effect which is being felt on the ground.
Na pia tumeweza kuona kwamba Rais William Ruto ameweza kuambia kwamba hata sita kufuta askari yoyote ama afisa yoyote wa usalama kazi iwapo ataweza kushirikiana na wale walanguzi wa dawa za kulevya.
When you look at the statistics on the statistics have gone high, that we've been able to charge people in court, we've been able to get more drugs have been seized.
Na pia tumeweza kuona CS wa usalama ambaye ni Kithure Kindiki ameweza kusema kwamba iwapo kuna askari yoyote ama afisa yoyote wa polisi ambaye ataweza kushirikiana na walanguzi wa dawa za kulevya ataweza kufutwa kazi, na akaweza kusema kwamba vitengo vyote vya polisi viweze kufanya kazi pamoja ili vikaweze kupigana na janga hili.
Also, the same statistics indicate that offenses against persons, like for example, fatal disturbance, have gone down because more people have been arrested.
Tumeweza kuona kwamba pia naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza na viongozi ikiwemo madiwani na pia wabunge.
Also, offenses against persons, like murder, assault, also gone down because of this enforcement action which has been taken.
Tukaweza kuwa kuzungumza pia na magavana, akawaambia pia waweze kuungana mikono na wakaweza kusaidia serikali ili akaweze kupigana na janga hili.
Now, the few challenges that we are facing is one, we need to have a multi-agency approach in the fight.
Na pia tuliweza kuona kwamba maafisa wanakada ambao wameweza kuzungumza wamesema kwamba eneo la Mlima Kenya ndilo linaloongoza katika unywaji wa pombe, na kusema kwamba eneo hili liko katika nambari 12.8 ikilinganishwa na nambari 11.2 ya Kenya mzima.
We are the multi-agency approach is that we need to fund it up. Now, when you talk to most officers, you talk to most DCIs, they are telling you that we have serious challenges registering charges.
Kwa hivyo ni janga kubwa sana ambalo linaendelea kuwahangaisha wakazi katika eneo hili la Mlima Kenya.
Now, if you have a serious challenge registering a charge, then it means that if you arrested somebody, he knows that he issues before the charge can be registered.
Na naibu rais ameweza kusema kwamba kutoka kaunti hii ya Tharaka Nithi ataweza kuelekea katika kaunti ya Kirinyaga, na ataweza tu kuendeleza tu vita dhidi ya pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Now, that makes them be demoralized. Then two, in regards to the multi-agency approach, we need to
Kwa hivyo ni hayo tu kufikia sasa.